Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Rushaynah aliyekuwa mke mdogo wa Haji Manara ambaye kwa sasa hivi bwana ndo hivyo wameshatengana, pamoja na shabiki mmoja hivi ambaye amejichanganya na kusema kwamba eti Haji Manara hakupata mke bali alipata mtu mdangaji tu. Haji Manara hakupata mke bali alipata mferisi. Hakupata mke bali alipata hiyo comment Rushaynah ilikuwa imemkwaza naye akawa amejibu. Comment za waja pia zimekuwa ni nyingi kweli kweli, so niko hapa kukusogezea hizo comment mbalimbali za watu baada ya Rushaynah kuonekana kwamba sasa hivi anatembelea kila page ya udaku, akikuta ume comment vibaya alafu na yeye akawa amefika kwenye ile page, basi lazima akujibu. Akujibu. Haji Manara anasema ni moja kati ya watu ambao wanapenda sana mitandao huyu mwanamke. Sasa kuna shabiki hapa ambaye yeye alicomment kwa kusema kwamba Manara hakupata mtu. Kumuoa Rushaynah Manara alikosea sana, sio mtu, hakupata mtu. Rushaynah akaja akamwambia babako kapata. Babako kapata. Kama unaona mimi kuwa na Manara, Manara hakupata mtu. Je, babako yeye kashapata mtu? Yeye akaja akasema kwamba majibu yake ndo yamenifanya nimpende. Timu Rushaynah naomba tujuane. Yeye akaja akasema ila mzuri wa kujibu, hii ndiyo pia sababu ya kuachwa, mdomo anao shoga yetu. Hii inaonyesha kweli na yale tunayoyasikia alikuwa anatolewa Manara, kwamba hii inaonyesha ni kweli yale ambayo tunasikia kwamba alikuwa anatolewa Manara. Alikuwa anatolewa Manara matusi mbele za watu, na ndio maana Esma kataka kuzichapa kumsaidia Haji Manara. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba nauza figo ukitaka na moyo bei maelewano. Huyu akaja pia akasema kwamba ila mimi nina wasiwasi huyu dada akapeperushwa na mke mkubwa. Kwamba bwana mke mkubwa ndo labda amefanya mambo mamboniaje akawa amemuondoa huyu mwanamke. Mwingine akaja akasema kwamba anayetaka komenti za watu maarufu nombeni mni DM. Kwa sababu kwamba ungelikuwa wewe ungejibu nini mtu kama huyo. Akaja mwingine akaja akasema mimi ningelikuwa Manara hata nisingehangaika kusumbuka, ili mradi nimeshalala naye, na huku wanawake ni wengi kuliko wanaume, na kuna wanawake piru kudadadadeki, akizingua tupa kule chukua mwingine. Yeye akaja akasema anayetaka namba za mganga na kubadilisha maisha na kutaka maisha mazuri angalia Insta story yangu. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba ndio maana tunawaambia usitoe mwanamke kijijini, matokeo yake ndo haya. Wahuni washa mjanjarusha. Muulizeni Professor J alivyomtwaga yule Dems Gimbe. Mwingine pia akaja akasema kwamba dada kachachuka kweli kweli. Dada kachachuka mno. Alivyokuwa mzuri mpaka raha yani. Mwingine akaja akasema hivyo anavyofanyia anajua kujibu, kwamba hivyo anavyo jifanya anajua kujibu ndo anazidi kuonekana mtovu wa nidhamu. Basi aje ajibu pia na message yangu, nimrudishe kwao Shinyanga. Akaja akasema kwamba huyo akaretwa mjini na Manara. Ukiangalia passport yake aliweka vidole vyote 10, hata nje hajawahi kwenda maskini. Mwingine pia akaja akasema du, haya majibu ya Rushaynah, Mungu anakuona. Kisa umeachwa ndo unajibu watu hivyo. Hatari kweli kweli. Manara yeye analalamika na kusema hivi.
Habari. Nimemwambia rafiki zako, nimemwambia mama yako, mimi kwangu kuachana ni kitu cha kawaida katika maisha. Inapobidi mmeshindwana, mnaachana. Na alhamdulillah, dini yetu ya Kiislamu na Mwenyezi Mungu hawapendi talaka, lakini dini inapobidi inaruhusu. Ndio maana wakati mwingine talaka zinatolewa BAKWATA na makadhi na maneno. Kwa hiyo kwa sababu imeruhusu katika mazingira hayo japo magumu, Kwamba watu waachane kwa uadui na vita. Hukuwa hata na sababu moja ya kwenda kuweka komenti ile ambayo imesababisha madhara makubwa kwa pande zote mbili. Achana hiyo kuni unfollow, hiyo hiari yako, kwa sababu tushaachana, hiyo hiari yako. Lakini ile comment hukuwa na sababu, na shida yako kubwa, unapenda fame, unapenda sana umaarufu na unadhani umaarufu unaweza ukapatikana kwa njia yoyote. Yaani wewe ni sawasawa na wale watu ambao wao wanaamini kuwa maarufu ndio kila kitu. Umaarufu unakuja wenyewe kama ulivyoupata kipindi wenyewe tu. Umeolewa na Haji kwa maarufu, watu wamekujua, unapigwa unaombwa picha ta Dubai, ukipita mtaani Mswahili anakujua huyu nani, basi ungekuja wenyewe, sio hii kwa staili ya kutaka kumdhalilisha mwenzio. Sawa. Matokeo yake sasa wewe hujapata huo umaarufu unaofikiria, kwa sababu utakuwa ni temporary. Leo kesho, leo utazungumzwa kama ilivyozungumzwa, kesho itazungumzwa, Jumatano, Alhamis, khalas. Na nakuhakikishia huwezi kunichafua, huwezi, na unajua huwezi. Mimi sio wale watu mnaochafua na wewe na wenzio, sio timu Hamisa, timu nani. Mimi nishavuka level hizo. Mimi wala sikushughulikii wala sikujibu kitu, hutanisikia. Lakini kitendo cha kutaka kunidhalilisha na kunifedhehesha kwenye mitandao ya kijamii, nimewambia wazazi wako, siku nikiamua kusema mimi, wewe utarudi Shinyanga tena vijijini, na unanijua, yani niamua naita press kabisa, nasema toka mwanzo wa mahusiano yetu mpaka leo utadhalilika, kama ambavyo sasa hivi watu wanakudhalilisha. Wewe unajua utanidhalilisha mimi, matokeo yake watu wanakumbusha mpaka jinsi ulivyofosi simu wakati wa ndoa, hata mimi mwenyewe nishasahau. RUSHAYNA, huna haja ukiachana na mwenzio ukimbilie mitandaoni okay, nishani unfollow, maana utasema labda nakulazimisha. Sitaki nakulazimisha, wala sikutumia hii voice ili nikubembeleze, maana kila akili yako yote unaamini mimi nitakubembeleza tena. Never. Yaani nishafika mahali nilikubembeleza, nilikufundisha, nilikuasa, nilikuhusia, nikakufanya kuliko yai, ukaniona mimi msenge, ukaniona mimi fala, na hukuamini kwamba kuna siku mimi nitatamka talaka kwako. Kiwango ambacho nilichokuwa nakuonyesha cha mapenzi na uungwana na utu na ubinadamu na Uislamu na ihsani, wewe ulifika mahali ukajua huyu hawezi kuniacha. Katika hili RUSHAYNA ulionifanyia yote juzi ni matendo mpaka naanguka nazimia, unashindwa kuniokota. Utegemea mimi nikirudi niseme na mke hapa? Wewe hufai kuwa mke, sio wangu mimi, wa binadamu yoyote. Wewe sio binadamu, wewe ni mtu katili uliopata kumuona duniani. I hate you na wewe si block kule, mimi nakublock kila mahali, hutanisikia kokote, lakini ukiendelea kujaribu kunichafua nitakuitishia press bibie, utajuta na kuhakikisha aidha utakunywa sumu au utarudi Shinyanga.